Eusebius John Wella. Mimi nikiwa mkulima kama wakati au mkubwa, kwa sababu naanza kulima kuanzia eka 80 na kuendelea. Naona mfumo ulioweka kwa serikali ni mzuri. Nafikiria labda jinsi gani ya kumsaidia mkulima mdogo mdogo, wakati haya makampuni makubwa kwa kuendelea na mfumo huo huo yangeweza kufungua vituo. Kwa mfano tuko hapa sisi Songea, basi wangefungua vituo vya Madaba, kifungule kituo cha labda Namtumbo, kifungule kituo Peramiho, ili kuwezesha kupata ule mfumo, yani mbolea kupata kiurahisi zaidi, kwa sababu hapa foleni imekuwa kubwa. Lakini mfumo uliotumia ni mzuri kwa sababu mbolea inamfikia mlengwa moja kwa moja, haina ujanja. Ujanja ujanja haupo. Cha kuwashauri kwanza, walichokuwa nacho ni sahihi, cha kuchukua mbolea mapema, kwa sababu si zikaja changamoto zingine hapo mbele zikawa tofauti, mbolea ikawa na labda kuna, kwa sababu huwezi jua, inaweza zikaja meli ikachelewa, mtu ameshalima, mvua zimewahi, sasa zikawahi, yeye mbolea bado hajachukua, tayari anatakiwa apate mbolea ya kupandia. Hilo la kwanza. Pia wajitahidi kulima kisasa, kulima kisasa. Nilikuwa nashauri serikali wale, niona kuna mapikipiki yalitoka pale kwa ajili ya mabwana shamba, lakini sionekane wanatembelea, basi waende. Kwa mfano kama ni mtu bwana shamba yuko labda halmashauri ya Madaba, basi wacheze na wale wakulima halisia, waelekeze jinsi ya upandaji, uvunaji, kwa sababu unaweza kukuta mtu anapanda jirani na akapanda mahindi mengi, lakini mwisho wa mavuno akapata madogo sana na mbolea ametumia nyingi sana. Lakini akitumia hao maafisa tuseme ni ugani, si bwana shamba, wanaweza kupata mavuno mengi kwa sababu ataelekezwa jinsi ya kupanda na pia hata mavuno yake, kwa sababu mbolea atatumia ni kiasi. Kwa sababu unaweza kutumia mbolea nyingi, mavuno yakawa madogo, yamebanana mahindi kiasi kwamba kwenye mavuno ukapata gunia zile zile, kama ni gunia 25 kwa eka, gunia 30, lakini umeshatumia mbolea nyingi kwa sababu hujapanda kitaalamu. Huko kwenye kilimo watu wengi wanafeli kwa ajili wanachukua mbolea nyingi, mavuno wanapata machache kwa sababu hamna utaalamu. Mtu analima shamba, anapanda labda mahindi mengi jirani jirani, mavuno yanakuja kupatikana, kile kibunzi cha mahindi kinakuwa kidogo. Sasa ukija kupiga hesabu, yule aliyeenda kulima kwa kutumia nafasi ambazo zinatakiwa kitaalamu, unaweza kukuta amezidi mavuno, halafu mbolea ametumia kiasi kidogo. Wewe mavuno au yakafanana au yakapungua, mbolea umetumia kiasi kikubwa, kiasi kwamba siku ya siku unaweza kukuta mahindi yako yanasimamia hesabu kubwa. Kwa ile wale maafisa wetu wa kama ni mabwana shamba wakifuatiliwa, wakasimamiwa, kwa sababu unajua watafuatiliwa, pikipiki wamepewa, sijui watafeli wapi. Vijiji vio na utaratibu. Kwa mfano siku ya wanaweka wanaitisha mikutano kwamba jamani, wenye mashamba leteni taarifa zenu ili mje mpate elimu ya upandaji, mpate elimu ya uvunaji, ili tuweze kupata mazao bora na yenye mavuno ambayo yatasimamia bei nafuu. Kwa kikubwa ninachokiomba mimi serikali ni hicho tu, kwa wale maafisa wetu waliopewa hiyo dhamana, basi wamepewa hizo dhamana lakini bado hawajafikia sehemu sahihi. Zaidi ya hilo ni nafikiri italeta tija kwenye kilimo chote kiwepo cha mahindi na mazao mengine.